Haleluya. Naomba ukae.
Aomon peyie iton. Ore Kanaan
Ni kiwango chako cha juu ya kufanikiwa.
naa erioto ino eshumata oondupot.
Hebu sema hivyo.
Tejo duo nejia.
Sema ni kiwango changu cha juu
Tejo erioto ai eshumata oondupot.
ya mafanikio. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanahitaji mafanikio?
Kaja oyieu indupot?
Tunahitaji mafanikio katika huduma, katika maisha, katika ndoa, katika elimu.
Kiyieu indupot tenkisiayiare, o te maisha, o tenkiama, o tenkisuma.
Tunahitaji mafanikio ya namna nyingi.
Kiyieu indupot oompukunot kumok.
Halo, niulize swali.
Amen. Aikilikuan swali.
Wangapi wanataka kufanikiwa juu ya huduma?
Kaja oyieu nedupoyu tenkisiayiare?
Nyosha mkono nikuone kabisa.
Ntorioi enkaina maatadua tukul.
Wangapi wanataka kufanikiwa kifamilia?
Kaja oyieu nedupoyu tormareita lenye?
Wangapi wanataka kufanikiwa kielimu?
Kaja oyieu nedupoyu teng'eno?
Kanani inakuhusu sana, Kanani.
Eishiakinore Kanani oleng.
Sema Kanani inanihusu sana.
Tejo aishiakino Kanani.
Haleluya.
Amen.
Nikasema tofauti yetu hapa,
Najoji ore enekipaasha tene ana ae kaitii.
maanake uko wapi? Utumishi uliye nao, kazi uliye nayo, ndoa uliye nayo, huduma uliye nayo, kweli ni huduma, kweli ni ndoa, kweli ni kazi, lakini big question, iko wapi?
Ore enkisiayiare niata, wesiai niata, wenkiama niata, wenkisiayiare niata, esipa ajo enkisiayiare, esipa ajo enkiama, esipa ajo esiai, kake nelo swali, kai etii?
Iko wapi?
Kai etii?
Iko Kadesh?
Te Kadesh etii?
Iko Meriba?
Te Meriba etii?
Au iko Mara?
Anaa Mara etii?
Maana wana wa Israeli walipotoka, naomba niongezee ufa kidogo, walipotoka kutoka Misri, wakitoka wakienda Kanaani, lakini walipitia jangwa la Sinai,
Amu ore Israeli, ore ake peepuku, ore ake peepuku apuku te Misri, epuku aapuo Kanaan, kake eimaitie orpurkel le Sinai,
na kuna baadhi ya miji wamepitia,
netii nkanas naaje naimaitie.
mengine ilikuwa mabaya sana, nyingine zilikuwa nzuri tu kawaida.
Ore apa nkulie anas ketorrok oleng naa sidain inkulie.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna maeneo matatu ambao ni dangerous.
Kake etii wuejitin naara uni naa hatari oleng.
Watu hawa walipata jeraha kubwa sana.
Enoto lelo tung'anak irbaa kumok oleng tine.
Sehemu moja inaitwa Mara.
Ewueji nebo neji Mara.
Hebu sema Mara.
Tejo duo Mara.
Mara ni mahali ambao watu hawa walitaka kumuua Musa.
Ore Mara naa ewueji naa ore lelo tung'anak eyieu apa eer Musa tine lelo tung'anak.
Walitaka kumuua Musa
Etayieutua apa neer Musa tine tenkaraki emion oloisil wenyamali welilita natumito apa tinewueji e Mara.
kwa sababu ya uchungu na mateso na mahangaiko na usumbufu waliopata kule Mara. Wakamwambia Musa, heri ungetuacha tukae Misri
Nejoki lelo tung'anak Musa, enaikash apa enitapala yiok matotoni te Misri alang kipuonu aidaaya tene.
kuliko kuteketea hapa. Na Musa akamwambia Mungu, Mungu naomba usisalie hata dakika moja, usichelewe hata dakika moja, maana walikofikia watu hawa ni kunyanyua mawe na kunimaliza kwa sababu ya uchungu.
Nejoki Musa Enkai, Enkai aomonu, mileku taa ninye dakika obo, mimutie ninye dakika obo, amu ore enetabaikitia kulo tung'anak naa kesoit edumuta peyie aar matua tenkaraki emion.
Haleluya.
Amen.
Na katika maisha inawezekana umeokoka, umeoa, unasoma, una kazi, lakini maisha yako yako Mara.
Naa ore tiatua enkishon idimayu nitajeuo, niyamihe, nisoma, niata esiai, kake ore enkishui ino naa Mara etii.
Hello?
Amen.
Mwambie jirani yako, hiyo utumishi ni utumishi mzuri kabisa,
Tiaki oltung'ani oitashare, ore ina kisiayiare naa enkisiayiare sidai oleng, kake kai etii?
lakini iko wapi? Iko wapi?
Kai etii?
Sehemu nyingine ilikuwa inaitwa Meriba.
Ore enkae wueji naa ewueji neji Meriba.
Hatari sana.
Ewueji ake sininye torrono oleng, nebaiki ewueji naa ore ninye Musa openy nearare Enkai tenkaraki engoro lelo tung'anak.
Ilifika mahali hata Musa naye akafarakana na Mungu kwa sababu ya hasira ya wana wa Israeli. Alipiga mwamba kwa hasira,
Newosh endapidapoi tengoro, niro rorei lootomitikitio Enkai enkitoo tenkaraki engoro oltung'anak.
akaongea maneno ambayo ilinyima Mungu utukufu kwa sababu ya hasira ya watu. Haleluya.
Amen.
Hebu shika jirani yako mkono, mwambie hiyo huduma ni huduma kweli,
Mbung'a siyie oltung'ani oitashare enkaina. Tiaki ore ina kisiayiare kesipa ajo enkisiayiare, kake kai etii?
lakini iko wapi? Uko wapi?
Kai itii?
Unajua sio mbaya kupitia Mara, maana lazima tupitie.
Mee torrono teniimaa Mara, amu lazima pee kiimaa.
Sio mbaya kupitia kule Meriba, lakini ni mbaya kuishi Meriba, ni mbaya kuishi Mara.
Mee torrono tenikiimaa Meriba, kake torrono oleng tenikimany Meriba. Torrono oleng tenikimany Mara.
Mwambie jirani yako, kupita Mara sio kosa, kupita Mara.
Tiaki oltung'ani oitashare mee torrono teniimaa Mara.
Mbaya ni kufanyaje?
Kanyoo entorroni enimany ine?
Sema kwa jina la Yesu.
Tejo tenkarna e Yesu.
Nimekataa kuishi huko Mara.
Atanya emanyata Mara.
Nimekataa kuishi huko Mara.
Atanya entonata e Mara.
Haleluya.
Amen.
Mara kulikuwepo na maji machungu.
Amu ore apa Mara ketii enkare nadua.
Maji machungu.
Enkare nadua.
Ndio ni maji, lakini ni machungu.
Enkare taa kake enkare nadua.
Ni maji ndio, ila ni machungu.
Enkare ee kake enkare nadua.
Ni ndio maji, lakini inaumiza.
Esipa enkare kake inyalisho.
Inaumiza, inaharibu.
Inyalisho. Inyalisho.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na watumishi wa Mungu, ngoja leo nikupe information.
Naa ore isinka le Nkai ntoo siyie taata maihama.
Wana wa Israeli maisha yao yote ilikuwa ni mfano wa kanisa, ilikuwa ni picha ya kanisa.
Ore Israeli, ore enkishui enye pii naa enkitanyanyukoto apa kanisa. Epicha apa kanisa ina.
Leo kitabu hiki inaitwa kitabu cha Mungu, na imetiwa muhuri kwamba hairuhusiwi mtu yoyote kuongeza kitabu hiki.
Ore taata nji, ore ena buku eji enkitabu Enkai. Netimihiraki ena buku ajo mishoruno oltung'ani obo metopona ena buku amu ketululung'e ninye ena buku.
Imekamilika hii kitabu, na maisha ya mwanadamu toka anazaliwa mpaka anakufa mpaka anaenda wapi iko hapa.
Naa ore enkishui oltung'ani aiter eini mpaka ometua enetii.
Maana ukitaka kuongeza, unataka kuongeza maisha ya binadamu,
Anaa teniyieu nipon, maana ake eyieu nipon enkishui oltung'ani.
na haiwezekani kuongeza, maana imefika mwisho.
Nemidimayu naa piiponaa enkishui oltung'ani amu etabayie musho.
Sasa hapa chochote kilichoandikwa hapa inatuhusu sisi, maana Biblia inasema Agano la Kale ilikuwa ni kivuli ya Agano Jipya.
Ore tene, ore entoki pii natisiraki tene naa iyiok kihusu amu ejo Bibilia, ore osotua musana naa oloip apa tosotua ng'ejuk.
Kwa hiyo wale walichofanya ni mfano wetu, kitu halisi ni sisi tutaonyesha, sisi tutaonyesha.
Metaa ore apa lelo, ore entoki nataasa naa enkitanyanyukoto ang'. Ore entoki nasipa naa yiok oitodolu enetiu, yiok oitodolu enetiu.
Mateso ya wana wa Israeli ni mateso ya kanisa.
Metaa ore apa oloisil loo Israeli naa oloisil le kanisa.
Halo, kuna mtu ananielewa?
Ketii oltung'ani logira aning'u?
Haleluya!
Haleluya.
Ndio maana nikisoma maandiko haya
Naa ninye taa naisum kulo kigerot nashuko siadi aitalalu ina toki apa nataase nining'u siyie.
narudi nyuma kutafsiri kile kilichotendeka. Sasa sikiliza, watu wengi leo huduma zao ziko Mara,
Ore iltung'anak kumok tena rishata, ore enkisiayiare enye Mara etii,
ziko Meriba.
Meriba etii,
Uko Meriba, dawa ni kutoka haraka.
Kemeriba etii. Ore olchani naa piipir apuku tina sioki.
Mwambie jirani yako, dawa ni kutoka haraka.
Tiaki oltung'ani litashare ore olchani naa piipir aing'ua ine.
Hata wewe unayenitazama, kama huduma yako iko Mara, familia yako iko Mara, kazi yako iko Mara, toka haraka kwa jina la Yesu.
Ata iyie leking'orita, tenaa ore enkisiayiare ino naa Mara etii, ore tenaa ormarei ino, ore tenaa Mara etii esiai ino, tupuku ndurra tenkarna e Yesu.
Toka hapo mara moja.
Ndurra tine tesiokinoto.
Sema kwa jina la Yesu, nimekataa kuishi Mara, nimekataa kuishi Meriba.
Tejo tenkarna e Yesu. Atanya emanyata e Mara. Atanya entonata e Meriba.
Sema nitatoka leo kwa jina la Yesu.
Tejo kapuku taata tenkarna e Yesu.
Haleluya!
Haleluya.
Kupita Mara sio mbaya.
Mee torrono eniimaa Mara.
Mbaya ni kufanyaje?
Kanyoo entorrono?
Ni kuishi pale, na hapo ndipo utakuta machozi mengi.
Teniton te Mara naa tininepu irkiyo kumok.
Mwambie jirani yako, nionyeshe simu yako, nionyeshe simu yako,
Tiaki oltung'ani ntaduaki esimu, ntaduaki esimu,
nionyeshe simu yako.
ntaduaki esimu.
Angalia hiyo simu ni ya Kimara au ni ya Kanani?
Ng'ura ina simu kene Mara naa ene Kanaa.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Sema hata nikinyamaza kimya,
Tejo doi ata ninye enagira ketii ntokitin naalimu.
kuna vitu vitanisema. Haleluya.
Amen.
Na ninasikia kukasirika leo kwa jina la Yesu.
Kang'ae oning'ito peegoro taata tenkarna e Yesu?
Na unasema leo natoka Mara.
Ojoito kaipang taata, aipang taata tenkarna e Yesu.
Toka leo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo leo
Metaa ore taata,
tunapoanza mkakati ya kuvuka,
ore kinteru ina barakinoto enang'ata,
natakiwa uwe umepakasirikia hapo.
keyieuni panaa tindipa iyie atagorokino ine nitii.
Maana Mungu ni Mungu wa hatua, na Mungu hakai mahali moja, ila binadamu ndiye ana shida ya kung'ang'ania mahali moja.
Amu ore Enkai naa Enkai oororuat. Naa ore Enkai nemeton tewueji nebo. Oltung'ani oota enyamali oonyaa ewueji naonyaa ewueji nebo.
Mwambie jirani yako, Mungu hajapenda ukae mahali moja.
Tiaki oltung'ani litashare eitu enyorru Enkai piiton tewueji nebo.
Saa nyingine ufahamu wako ndio unang'ang'ania kukaa mahali moja.
Eyiolounoto tenkae saa nikiarakita iyie totona aton tewueji nebo.
Nataka tusome kitabu cha Joshua mlango wa 3.
Ayieu nikisum endalai e Joshua ematua uni.
Mlango wa 3.
Ematua uni.
Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu, wakafika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka.
Aha.
Ikawa baada ya siku tatu, maakida wakapita katikati ya malango, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata.
Basi hapo hapo.
Aine. Yeah.
Mwambie jirani yako kuna mahali unatakiwa uondoke haraka.
Tiaki oltung'ani oitashare eetae etii ewueji nayieuni nimpang' aing'uaa.
Na Mungu ameleta Ebenezer hii ili wale ambao wamekasirikia mahali hapo
Neyawua Enkai ena Ebenezer paa ore lelo ootagorokino tinewueji netii
waweze kumsikia Mungu vizuri na kutoka haraka.
nening'u Enkai esidai niipang' tesiokinoto.
Na nasema Bwana akutoe leo hapo kwa jina la Yesu.
Naa kajoki kitayu Enkai aipang'ie tine tenkarna e Yesu.
Utoke leo kwa jina la Yesu hapo.
Pang'a taata tine tenkarna e Yesu.
Haleluya!
Amen.
Kiwango chako cha juu ya mafanikio.
Ore kena naa eriyo ina shumata ndupot.
Na Mungu anasema hivi.
Naa ore Enkai etejo nji,
Nataka nisome maandiko mengine mawili,
ekigira aisum irkulikae kigerot aare
alafu ndipo nitakapoongea zaidi.
peyie aitoki airo.
Isaya 48
Empalai e Isaya 48 17 enkereri.
17 mstari. Aha.
Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi ndimi Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Inatosha. Kuna neno limetajwa hapa, faida. Hebu sema faida.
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 Kuna vitu viwili vinatoka, faida na hasara. Faida ni nini?
Kainyoo entoki naji faida wa hasara?
Faida ni nini?
Kanyoo eji faida?
Sema Bwana ananifundisha
Tejo kaiteng'en Enkai peyie atum nyoo?
ili nipate nini? Sema kwa sauti kubwa, nipate faida.
Tejo torkoilo sapuk paatum faida.
Sema nifaidike.
Tejo paadupoyu.
Sema kwa mema yote.
Tejo paadupoyu toosupati pii.
Aha, Kimasai.
Ilo likinkoo iyie tenkoitoi nilo aim.
Tejo dupoto. Tejo dupoto. Adalo kana ko dupoto.
Ni wangapi wanahitaji kwa mafanikio? Mungu akupatie mafanikio leo kwa jina la Yesu.
Kana Yesu. Tudupo ina rare ngisiayare.
Ufaidike leo kwa huduma.
Tudupo ina rare siaino.
Na uwe na mafanikio kwa kazi yako.
Tudupo ina marei lino tenkarna Yesu.
Na uwe na mafanikio kwa familia yako kwa jina la Yesu.
Tudupo ina ilata.
Ufanikiwe kiupako.
Tudupo ina momeka tenkarna Yesu.
Ufanikiwe kwa kibali cha Mungu kwa jina la Yesu.
Mungu atufundishi ili tufilisike.
Ore Enkai miteng'en iyiok piitikoki iyiok intokitin.
Mungu utufundisha ili atuinue.
Iteng'en iyiok Enkai peyie edumu iyiok.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tena inaendelea hivyo ile bunye.
Hebu sema Mungu ananifundisha ili aniinue.
Mungu anaposema nimekuita ili nikuinue.
Tenejo Enkai kaipoto peyie ailepunye.
Kuinua
Ore endumunoto anaa enkilepunoto.
me ya dunia kwa mara njani.
Sio kuinuliwa kuwekwa juu ya mti.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio na dumunili aje.
Lazima kuna vitu vinainuliwa ndani yako.
Mungu anaongea viwango.
Egira Enkai airo makiriot.
Kama ni mhubiri, utakuwa mhubiri ya viwango.
Tenira olalikioroni, neeku olalikioroni otogiroyie eriot.
Kama ni biashara, utakuwa mfanyabiashara viwango.
Tenaa olaasani le biashara, neeku olikabario.
Kama ni elimu, elimu ya viwango.
Tenaa enkisoma, neeku enkisoma naikaba.
Kama ni uimbaji, uimbaji wa viwango.
Tenaa eranyare, neeku eranyare naikabario.
Kama ni uchungaji, uchungaji wa viwango.
Tenaa enkirra, naa enkirra naikabario.
Kama ni mwinjilisti, mwinjilisti wa viwango.
Naa tenaa elalikioroni, neeku olalikioroni looriot.
Sema viwango.
Tejo duo oriot.
Sema nahitaji kuinuka viwango kwa jina la Yesu.
Tejo kayieu naikab iroruat tenkarna e Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Hakuna kitu kinatesa kama kutumika chini ya kiwango.
Metii entoki naisiliho anaa tenisiaiho tiabori erioto.
Ekisai ya
Ni huduma kweli, lakini iko meriba.
hai meribedi. Shika jirani yako.
Bonga oltung'ani enkai.
Mwambie Bwana anasema mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishe upate faida.
Tiaki ejoito Enkai, ara nanu Olaitoriani Enkai ino, laiteng'en peyie itumoki atudupoyu.
Sema nataka faida.
Tejo kayieu dupoto, kayieu nadupoyu te pooki siai naas.
Nataka kufaidika kwa kila kazi nitakayofanya. Mungu hajakuita.
Itu kimpotu Enkai, matoliki lalashara lai.
Ngoja niwaambie ndugu zangu, kazi ya Mungu haina hasara.
Meeta esiai Enkai asara.
Lakini leo kwa sababu umekaa Meriba muda mrefu,
Kake ore taata nji, ore amu tenoriba itotona enkata naado,
unataka kukimbia huduma
itayiewua nisik aing'ua enkisiayiare tenkaraki oloisik.
kwa sababu ya mateso. Unataka kusema sina wito.
Ayieu nijo maipoto.
Unataka kuacha kila kitu.
Ayieu ning'uaa pooki toki.
Kama kweli
Tenesipa nchere kekimpoto Enkai naa etete nitii anaa enatolimuo osinka le Nkai.
Mungu amekuita na uko kulia, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, maisha yako kwa gharama yoyote lazima inuliwe juu, lazima inuliwe kutoka chini.
Ore enkishui ino te gharama yoyote lazima piilepunyeki, lazima peedumuni ailepunye apuku tenkop.
Haleluya!
Haleluya!
Yesu anasema nchi ya Zabuloni,
Nejo Yesu enakop e Sebulon, enkop e Naftali,
nchi ya Naftali, hey, imeangaziwa na mwanga.
itoong'a ewang'an.
Watu waliokaa gizani, waliokaa chini, chini ya uvuli wa mauti, nuru imewaangazia, nuru imewaangazia.
Ore iltung'anak ootoni tiatua olaini ootoni aitirring'a tiabori oloip le keeya, itoong'a ewang'an, itoong'a ewang'an.
Wale waliokaa chini ambao wamefichwa wanaweza kuona mwanga.
Ore lelo otii abori otaana kisudoyie kake idipa atodol ewang'an.
Nasema leo uone mwanga, leo uone mwanga kwa jina la Yesu, uone leo mwanga kwa jina la Yesu.
Atejo tadua taata ewang'an, tadua taata ewang'an tenkarna e Yesu.
Lazima tufike mahali.
Tabaiki ewueji kamatoliki intae metamayiana osinka le Nkai.
Wacha niwaambie, barikiwa mtumishi wa Mungu. Nilikuwa nasikiliza jana mahubiri ya Reverend Gideon
Atikira ng'ole ainining elikioroto e Reverend Gideon
na mahubiri ya Reverend Emmanuel
we elikioroto e Reverend Manuel wene Samuel ng'ole.
na Samuel jana. Nilikuwa anasema yes, yes, yes.
Egira ajo pae pae pae, egira ayiaya ina nayieuni, egira ayiaya riot lalashe.
Wanaelekea kwenye viwango. Ndugu, mingi niliko raibu yao.
Sio naleta kainjili tu ya Sunday school.
Sunday school. Hello?
Amen.
Teja yu ndo unaeka baba na.
Sema nahitaji vitu vilivyopanda bana.
Ai wewe ndio wa na inas.
Sema kila kitu ninachotaka kukifanya, nataka vitu vilivyopanda.
Ayu ndo ngina naeka ba. Ya waimbaji.
Lara nyakulo.
Usituletee nyimbo nyimbo za ajabu ajabu.
Emiaki yiok nkuti sinkolioitin ajabu ajabu.
Ngurizo ngurizo kuungaunga tu.
Vinyimbo tu vya kiungaunga vipisi vipisi.
Natakiwa ukiongea uwe umeongea.
Aiyieu piro naa kuroro.
Sema viwango.
Tejo duo iroruat.
Sema nakataa viwango vya chini, nakataa.
Tejo atanya roruat e abori.
Nakataa huduma ya Meriba kwa jina la Yesu.
Atanya enkisiayiare Meriba tenkarna e Yesu.
Nakataa.
Atanya.
Meona ngai wangu na kana Yesu nani. Haleluya.
Amen.
Lazima ukihubiri
Lazima pee nilikio.
watu wakisikiliza waseme kuna mtu wa Mungu anahubiri hapa.
Ore pee kinining iltung'anak nejo etii oltung'ani le Nkai oirorita tene.
Mimi unaimba kwa maisha yangu.
Hakuna kitu mimi nachukia maishani mwangu kama kainjili tu ka kawaida.
Ni ngililiko raibu ya kawaida. Hata juzi shuleni nilikuwa naambia wachungaji.
Aligira ajoki ninye olairritak enkalo te shule.
Sababu nilikuwa ni mwenyekiti wa wachungaji pale.
Amu ara ormwenyekiti loolairritak tine.
Nina nafasi ya kusimama kila siku asubuhi.
Aata kasi apa naitayio nanu kila siku tedekenya.
Nina hiyo ofa.
Aishooki apa ina ofa.
Sasa siku moja nikawaambia, angalieni mnachohubiri hapa.
Ore taa kajoki nabo olong ilairritak, eng'ura entoki nigirara alikio tene.
Hubirini vitu ambavyo
Entoliki intokitin
ikiitwa ufunuo ni ufunuo.
naa teneji boluno naa boluno kweli.
Reverend, ulipokuwa unaanza kusoma habari ya Petro kwenda kufua, hakuna mtu alijua unaenda wapi.
Ore naa igira aisum embae Petro, metii oltung'ani oyiolo eniloito.
Tena wengine wanasema sasa hii tena habari ya kusema kulia kulia.
Egira ninye irkulikae aajo kanyoo taasi taata tene, kanyoo?
Lakini si umepata vizuri hiyo kulia sasa?
Kake mitayiolo najo ina tetene.
Nimesikia nyundo imeingia.
Atoning'o ajo etoosho enjunto ine.
Halo?
Amen.
Sema nahitaji vitu vikubwa kwa jina la Yesu.
Tejo kayieu intokitin sapukin tenkarna e Yesu.
Kama ni ufunuo iwe kubwa.
Tenaa emboluno neeku sapuk.
Kama ni biashara, kama ni uchungaji, kama ni uongozi, kama ni elimu, siongee.
Tenaa biashara, tenaa enkirra, tenaa erikore, tenaa enkisuma, emiro doi.
Sema kubwa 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 kubwa.
Tejo sapuk, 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 sapuk.
Nahitaji viwango.
Ayieu naika mbariot.
Kama ni uimbaji, kama ni ushemasi kama ni kazi kama ni biashara, kama ni uchungaji,
Tenaa eranyare sapuk. Kubwa, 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 kubwa.
viwango.
Irwiet.
Na kinachomaliza kanisa la Kristo,
Naa ore entoki nagira aidakie kanisa e Kristo, egira iltung'anak aidipakino toonkuti riot eabori.
watu wanaridhika na viwango ambavyo, unajua kuna kitu Baraka alisema hapa, tofauti ya shule na kanisa.
Etii entoki natejo Baraka tene, enepaaha kanisa o shule.
Ukifeli shuleni unarudishwa nyumbani.
Tenilaikino mitihani te shule nikishuki ang'.
Ukifeli hapa unakaa tu hapa.
Naa tenilaikino tene ake iton.
Umehubiri injili ya kiwango cha chini sana, watu wataweka tu hekima, kwa kweli mtu amesema
Ailiki enkiti likioroto eabori negira iltung'anak aapik hekima ajo kwa kweli.
hakuna anayekuambia sasa
Kake metii olikijoki ore taa ina ene Meriba ina.
hiyo ni Ameriba.
Mwambie jirani yako acha kutuletea injili za Meriba hapa.
Tiaki oltung'ani litashare mintoki ayaki yiok elikioroto e Meriba.
Tunahitaji injili ya Kanani.
Kiyieu elikioroto e Kanaan.
Injili ya Kanani.
Elikioroto e Kanaan.
Uimbaji wa Kanani.
Elikeng'enata e Kanaan.
Uongozi wa Kanani.
Erikore e Kanaan.
Mafanikio ya Kanani.
Indupat e Kanaan.
Haleluya.
Haleluya.
Nani ananielewa hapa?
Kang'ae laagira aning'u tene?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukihubiri vibaya, watu watawekaweka tu hekima hekima.
Tenintarruo ake elikioroto, nepikipik ake duo iltung'anak hekima.
Kwa sababu tu ni mpendwa, tusivunje moyo.
Amu ore amu olalashe mekigil tau.
Wakati injili yenyewe baridi ya kawaida ile ya mwisho.
Ore ninye elikioroto nitolimuo nirobi nabayie.
Orogololo.
Chai ya maziwa isiyo na sukari.
Injili na ore pilimu topic neyioloi eninterunye wenindipie iruili.
Injili ambayo ukishatangaza topic inajulikana unaanza wapi unamalizia wapi.
Kulikuwa kuna profesa mmoja kutoka Kenya anaitwa Mkala.
Etii orprofesa obo oing'ua Kenya oji Nkala.
Anaitwa Mkala. Mkala. Kwa nampenda sana yule mtu.
Anyor oi nanu ilo lee oleng.
Anakaa anasema, hebu shusha point moja ya nguvu hapa.
Airo nejo tosulu duo point nabo enkufu.
Hebu shusha.
Tosulu.
Ukileta point kwamba hiyo bana
Eniyau duo enkiti nejo ore sii duo ina mekitikiraa ele Tosulu duo entoki nagol.
Usiniaibishe bana. Hebu shusha kitu cha nguvu mara moja. Akachukua kalamu. Hebu shusha.
Nedumu orkalamu, tosulu duo, tosulu.
Ukishusha chini ya kiwango nakwambia aisee.
Naa enisulu entoki natii abori kiwango, nejo yawa ina kanisa ino.
Hiyo peleka kwa kanisani kwako hiyo. Hawa ni wachungaji. Hebu shusha kitu moja ya nguvu.
Ilairritak kulo, tosulu duo entoki nairoshi.
Sema nahitaji vitu vya nguvu hapa.
Tejo ayieu intokitin nairoshi.
Sema nahitaji vitu vya nguvu.
Tejo ayieu intokitin naagol.
Tunachoongea hapa ni viwango.
Ore entoki nikiimakita tene, iriot,
Viwango.
iroruat.
Ni moja.
Ore Enkai naipoto yiok naa nabo, lobo Yesu.
Yesu ni moja. Tunatarajia wote kwenda mbingu moja.
Naa keper nabo kigira aisiligu aapuo pokira are.
Tofauti zetu mimi na wewe.
Ore ewueji nikipaasha oyie, kai itii naa kai atii.
Uko wapi? Niko wapi? Mimi sina kuambia uko wapi.
Maaliki taa nanu enitii.
Sija kataa kunisalimia.
Ina taata niya nikiroro.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shika jirani yako, wewe uko wapi?
Mbung'a oltung'ani litashare tiaki kai itii naa kai nanu atii.
Na mimi niko wapi? Haleluya.
Amen.
Lakini tutakapotumika kwa viwango vya juu,
Kake ore ake pee kiasisho tooriot naikaba.
haleluya, watu wapate kutoka, maana Mungu ameahidi kutufaidisha.
Amen. Peetumoki iltung'anak aipang'a amu isiligwa Enkai ajo iteng'en iyiok.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwani leo mafanikio kidogo tulionayo
Kamaa nji ndupot kuti nikiata,
tumepata wapi?
ketiai kinoto?
Yeah?
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Kila Ebenezer tuna kitu kipya.
Ore kila Ebenezer nekiata entoki ng'ejuk.
Kila Ebenezer tuna kitu kipya.
Kila Ebenezer nekiata entoki ng'ejuk.
Kila Ebenezer kuna kitu kipya.
Kila Ebenezer nikiata entoki ng'ejuk.
Maana Mungu ameahidi kutunyanyua kiwango hadi kiwango.
Amu isiligwa yiok Enkai adumu yiok teroruata metabaiki Enkai.
Hebu shika jirani yako.
Mbung'a duo oltung'ani litashare enkaina.
Mwambie hata kama unijui kwamba mimi ni nabii,
Tiaki ata enemikiyiolo ajo ara oloiboni.
nimeamua leo kukutabiria
Kake airuko taata paaibonoki.
Ebenezer ijayo kwa jina la Yesu utakuja na hatua mpya ya juu.
Ajo ore te Ebenezer nalotu tenkarna e Yesu, ilotu weroruata ng'ejuk naikaba.
Utakuja na hatua mpya jina la Yesu.
Ilotu weroruata ng'ejuk naikaba.
Sema Ebenezer ijayo nitakuja na level nyingine.
Tejo ore Ebenezer nalotu, nalotu wenkae roruata.
Haleluya.
Amen.
Wangapi anaamini hilo?
Kajo irukito ina.
Sema naamini kwa jina la Yesu. Na lazima unyanyuke.
Airukito tenkarna e Yesu. Lazima piilepu.
Lazima tumwamini Mungu.
Lazima pee kiruk Enkai.
Mkutano mwisho
Kitalaikinote aitabai entumo enkolong nabayie.
tulistopisha Ijumaa, tukaruhusu watu waende.
Kindipa te kasi imiet. Nekincho iltung'anak metushukoto nkang'itie.
Amerumaila tano.
Sababu 500,000 imeshindikana kupatikana.
Nini ngenda?
Na chakula kimeisha.
Hao Pastor Samuel anajua.
Eyiolo Pastor Samuel enajoito.
Tena tulifanyia pale kwao.
Naa tenkang enye apa kitaasa ina tumo.
Nikisabaki ntuma mgana lala kitano.
Tukatawanya mkutano maana tumekosa 500,000.
Tulipata 360,000.
Nkeenta uni ontomoni ile kinoto.
Ya ura ilo kongamano wele.
Hebu leo leta ule kongamano fananisha na hili.
Ya. Eranikino.
Zimelingana kweli?
Ya.
Zimekaribiana hata.
Tenkarna Olaitoriani.
Shika jirani yako mwambie kwa jina la Bwana.
Aibonoki taata.
Leo nakutabiria.
Ore ena Ebenezer nalotu.
Na Ebenezer nyingine ijayo.
Wou mbaa ng'ejuko tenkarna e Yesu.
Kuja na mambo.
Wou mbaa ng'ejuko tenkarna e Yesu. Panda kiwango. Panda. Panda kiwango. Jina la Yesu.
Karne Yesu.
Sema nitapanda kiwango.
Tejo kailepu.
Sema nitapanda kiwango.
Tejo kaikwet iroruat.
Jina la Yesu.
Tenkarna e Yesu.
Haleluya.
Amen.
Na kitakachokusaidia ili watu wasikuchoke ni viwango vipya.
Naa ore entoki nikiret peemekinauraki iltung'anak naa roruat ng'ejuko.
Kukaa na kiwango kimoja
Ore enigira aton weroruata nabo kimokuni nekimenuni tenkiting'oto.
utazoeleka, mwishoni utadharauliwa. Sema Meriba, ninakuongelesha leo, toka maishani mwangu.
Tejo duo Meriba. Agira airorie taata. Toka tiatua enkishui ai.
Sema mara, ninakuongelesha leo, toka maishani mwangu kwa jina la Yesu.
Tejo nemara. Airorie taata. Toka tiatua enkishui ai. Tenkarna e Yesu.
Lazima muinue macho wapendwa,
Lazima piilepunyenye piidumu nkonyek.
na Mungu amedhamiria kutupeleka mbali.
Netumurua ninye Enkai aya yiok enelakua.
Wacha kuangalia chini kama kondoo,
Mintoki aing'or enkop anaa enker.
wacha kuangalia chini kama kondoo.
Mintoki aing'or enkop anaa enker.
Inua macho, tazama hapa, maana Bwana anakupeleka, Bwana anakupeleka hatua nyingine.
Tushumu nkonyek. Ng'ura ene. Amu kekiyaita Enkai. Kekiyaita Enkai. Enkulie roruat.
Wacha kuangalia hapa.
Mintoki aing'or enkop. Shika jirani yako mwambie inua macho, inua macho. Inua macho, inua macho. Maana tunainua kuvuka mto. Mungu anakupeleka Kekiyaita Enkai enelakua.
Mungu anakupeleka mbali. Wacha kuangalia hapa.
Mintoki aing'or ene.
Hii ndio shida nyingine.
Ena enkae nyamali.
Mtu akipata tu watu 10 kanisani
Tenetum oltung'ani irkuti tung'anak tomon te kanisa, nitorioo nkejek tine.
ananyosha miguu hapa. Watu 10.
Iltung'anak tomon.
Suti moja tu umeisha.
Isuti nabo ake nting'o.
Gari moja tu umeisha.
Engarri nabo nting'o.
Kanyumba moja tu umeisha.
Enkaji nabo nting'o.
Sema Bwana Yesu, leo nainua macho yangu, natazama mbali, maana unanipeleka mbali.
Tejo Olaitoriani Yesu. Kaisumu taata nkonyek ainei. Aing'or enelakua. Amu kekiyaita enelakua.
Kwa jina la Yesu.
Tenkarna e Yesu.
Nimekataa kuangalia chini.
Atanya enking'urata.
Leo nitanyanyua macho yangu, nitayasahau ya nyuma, niyatutumilia yaliyo mbele.
Kashumu taata nkonyek ainei. Kaing'uno naatulusoitie. Ayiaya nekua natii dukuya.
Jina la Yesu.
Tenkarna e Yesu.
Lazima uamini kunyanyuka.
Lazima piiruk edumunye.
Mambo kai.
Totona siyie.
Kwa hiyo tunachozungumza ni viwango.
Metaa ore entoki nikiimakita tene naa roruat.
Viwango.
Iroruat anaa ariok.
Musa alianza kuongoza peke yake,
Ore Musa ninye openy oiterua arikisho.
lakini hapo mbele
Kake ore tedukuya
kazi ilipanuka, ilibidi Mungu aingilie kati kwamba sikiza, itakuwa hivi, chagua watu.
nelalau esiai. Nejing'aki Enkai ina siai. Nejoki Musa nining'o, kiar ena tua, tegelu iltung'anak.
Saa nyingine
Ore tiai saa
Mungu anaongea juu ya mafanikio
airo Enkai toombaa oldupot
na kanisa limelogwa.
netasakutoki kanisa.
Kanisa leo limelogwa.
Etasakutoki kanisa taata nji.
Ukienda viwango wanasema huyu ameenda Nigeria, huyu Primaso.
Teniimaki imbaa ororuat nejo oh, ore ele eshomo Nigeria, oo Freemason ena.
Kwa wanataka utumishi wa kiwango ambacho
Metaa eyieu enkisiayiare
mtumishi anayevaa masuruali yenye kiraka
enkiti roruata naishopi enkiti surupali onkirakani.
eti ndio mtumishi wa Mungu.
Tine taa taata ejo osinka lenkai ele.
Hiyo kiwango sitaki.
Mayieu ina kiwango.
Sitaki hiyo kiwango kwa jina.
Tejo entoki najo amu mayieu, mayieu, mayieu ina roruata.
Sitaki hiyo kiwango. Waseme watakachosema, lakini nitahama viwango.
Tejo entoki najo. Kake kaidur nena roruat.
Nitahama viwango.
Kake aing'uaa nena roruat.
Nitahama viwango.
Aidur aing'uaa nena roruat.
Kwa jina la Yesu.
Tenkarna e Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu sema, waseme watakachosema, lakini nitahama viwango kwa jina la Yesu.
Tejo duo tejo enejo. Kake kaidur aing'uaa roruat. Tenkarna e Yesu.
Na wamesema mapema.
Netasiekiti airo.
Wamesema mapema.
Etasiekiti airo.
Wangesubiri kidogo.
Anata enepu naaji etaanyu ore peno.
Wasubiri kidogo tu.
Aanyu ake duo peno.
Ebenezer fulani ambao si magari tu yatakuwa hapa, hata helikopta itakuwa hapa.
Ebenezer natii ene. Neme ngarrin ake epiki ene. Ake sininye Naa eyioloi parking oongarrin oolairrab.
Nemedoli boda boda entaboi.
Haionekani bodaboda tena, ni balaa.
Entaboi.
Sionekane bodaboda.
Unajua huku ni paki ya viongozi.
Ore enaalo naa ngarrin oolairrab erikore tenatii.
Parking ya waimbaji.
Ore enaalo naa parking oolodorika. Laranyak huku.
Wangapi anasema inawezekana kwa jina la Yesu?
Kajo ojoito eidimayu ina tenkarna e Yesu.
Hayo ninayosema haiwezekani Meriba.
Ore nena najoito midimayu te Meriba.
Lakini wapi wanatakiwa tufike?
Kake kai eyieuni nikibaya?
Yeah.
Ai.
Wapi?
Ai.
Kanani yako.
Ore Kanani ino.
Andiko lingine lilisema Isaya 65:20 hadi 25.
Hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
Aha. Aha.
Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake.
Watajenga nyumba na kukaa ndani yake. Watapanda mizabibu na kula matunda yake.
Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake,
Hawatajenga na kukaa mtu mwingine. Ehe, endelea.
hawatapanda akala mtu mwingine.
Aha.
Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu watafurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi.
Aha. Aha. Kimasai?
Meigil aikata nkera kutitik aaye tiatua ninye. Nemeitokini aata iltung'anak kituak lemebikoo. Amu keeku keye enkerai etaa enaa larin 100. Ore olaing'okoni laa larin 100 netum ilodeket. Keeku keshet ninche nkajijik nemany ninche, neun irng'anayio, neun irkeek lorng'anayio neinos irng'anayio lenye. Meigil ninche aashetisho neponu irkulikae aamany, nemeigil ninche aunisho neponu irkulikae ainos. Amu ketiu nkolong'i ooltung'anak lainei enaa nkolong'i olchani, naa kepuo lelo gelunot lainei aashipakino enkata naado ina siai oonkaik enye.
Tabala. Hey. Kodere gelunot lenkai tene.
Wako wapi wateule wa Mungu hapa?
Netejoja epuo irgelunot lainei aashipakino
Eti Biblia imesemaje? Wateule wangu wataenda furahia nini?
ya esiai enkaik enye enkata naado.
Kazi ya mikono yao kwa muda mrefu sana.
Netiu nkolong'i enye enaa nkolong'i olchani.
Na Biblia ikasema na siku zao zitakuwa kama siku za mti.
Enkolong'i aja taata olchani?
Kwani mti unakaaga muda gani?
Tumalizie 23 na 24.
Soma.
Etejo mepuo ninche aanauru pesho enaa eyiu inkera tosina.
Ah. O. Ho.
Amu keeku ninche eishoi eilo mayianata Olaitoriani.
Ho.
Ore inkera enye tenebo ninche, ore eton eitu ipotisho ninche, naoliki nanu ninche.
Ah. Ah. Ho.
Ore eton irorita ninche, naning nanu.
Ah. Wangapi wanaamini Biblia kwamba ni kitabu cha kweli?
Kajo irukito Biblia ajo enkitabu nasipa.
Sasa nikuulize,
Ndio maikilikuanu swali.
haya maandiko hayakuhusu?
Emekihusu kulo kigerot iyie?
Wangapi wanasema yananihusu haya?
Kajo ojoito aihusu.
Hiyo ndio tunasema Kanani,
Ina toki kijoito Kanani.
ili tuweze kumtumikia Mungu
Peyie kitumoki aisiayia Enkai
kwa kiwango kinachostahili, lazima tuinuliwe viwango.
terioto naishaakino. Lazima piilepunyeki yiok tooriot.
Jana nilisema hivi,
Atejo ng'ole eji
Mungu ameweka mbegu nyingi ya utumishi kwenye moyo wako.
etipika Enkai impeitin kumok enkisiayiare atua oltau lino.
Kuna watu wako hapa, kuna mbegu ya kuendesha Ebenezer nzima peke yake.
Iltung'anak otii ene. Etii mpeitin naidim aatau Ebenezer openy.
Endapo Mungu atawafikisha watu hawa Kanani,
Tenitabaiki ake adake Enkai lelo tung'anak Kanani.
hapo ndio utakapoanza kuona mbegu zikizalishwa za ajabu sana.
Tine taa taata inter adol impeitin enking'asia egirai aiu.
Hebu sema, moyoni mwangu kuna mbegu nyingi ya utumishi,
Tejo duo etii atua oltau lai impeitin kumok enkisiayiare.
nahitaji kuzalisha hizo mbegu.
Kayieu peyie aipang'unye nena peitin.
Lakini mbegu hizo hazitazaliwa ukiwa Meriba.
Kake ore nena peit meini itii Meriba.
Utabaki tu na kuna kitu.
Ilepu elukunya kiwojito jamani, nemu naaji aata mpisai anataasa ena jamani, aata entoki naning'ito taasa naa doi maata enkidimata.
Jamani, ningekuwa na pesa ningefanya hivi. Jamani, kuna kitu nasikia. Fanya basi. Sina uwezo. Meriba.
Meriba itii.
Meriba ni mahali pabaya.
Ore Meriba naa ewueji torrono oleng.
Zitasababisha mbegu nyingi zife ndani yako.
Isababisha ntokitin kumok metuata tiatua yiok.
Tukifika Kanani,
Tenikibaya Kanaan,
hatutahitaji mfadhili nje yenu.
mekitoki ayieu oltung'ani oret iyiok tioriong iyiok.
Boka mali yake mengine ya yuwa ngalo le yo tori yo.
Hebu sema hatutamhitaji tena mfadhili nje yetu.
Anyo.
Kwa nini?
Ya. Ya. Kwa miaka chache tu hii ambaye tumehama.
Ore tekulo arin kuti lekindurra aing'asie oshi nanu naa kaisho Enkai enashe oleng.
Unajua mimi nashangaga. Na nashukuru Mungu sana. Sisi mpaka hapa tulipo
Ore yiok mpaka ene nikitii
hatuna hata 100 mzungu.
mekiata mia olaisukui nabo ninye.
Jukwaa hili hakuna mzungu.
Ore ele jukwaa metii olaisukui.
Tendi hizi hakuna mzungu.
Ore kuna tentii metii olaisukui.
Spika hizo hakuna mzungu.
Ore kuna sipikani metii olaisukui.
Majengo haya hakuna mzungu.
Ore kuna ajijik metii olaisukui.
Magari yetu hakuna mzungu.
Ore ngarrin ang metii olaisukui.
Kiti hiyo umekalia hakuna mzungu.
Ore ele orika lioto metii olaisukui.
Sema ni Bwana.
Tejo Olaitoriani.
Sema ni Bwana.
Tejo Olaitoriani teniyieu nibaya Kanaan, ntayianakinoi naa piilo.
Jiandaa kutembea. Kanana hii
Mee Kanani nalotu, akeyiari Kanani.
inaendeaga. Na ukiangalia tulivyokaa hapa
Tenaing'or iyie tenikitoni tene enkisiayiare.
kihuduma, inaonekana tuko mbali na Jordan.
Elio ajo mekilamita ilayamek Jordan.
Mbona wale kama ya nyemo hiyo ndio
Siku jirani yako mwambie hivi saa hii ukikuangalia hivi hatuko mbali tena na Jordan.
na Jordan. Anayejua Kanani yako
Ore oloyiolo Kanani ino naa obo ake.
ni mmoja tu, anaitwa Mungu.
Aeja eji Enkai.
Nani anajua Kanani yako?
Kang'ae oyiolo Kanani ino?
Siwasikii. Nani anajua Kanani yako?
Maning'ito. Kang'ae oyiolo Kanani ino?
Nani anajua Kanani yako?
Kang'ae oyiolo Kanani ino?
Ili ulenge
Ore peyie itumoki atitila nibaya,
na ufike, kaa chini ya mtu
totona tiabori oltung'ani orikitoi.
anayeongozwa. Ukiingia chini ya mtu ambaye haongozwi,
Teniton tiabori oltung'ani lemerikitoi,
jiandaa kufa.
ntayianakinoi taa piiye.
Unaniangalia vibaya.
Kigirara taa ine aitarruoki orking'orishe kake naa oltung'ani lasare kanyoo piigira aisik olaliki otoliki.
Mwambie jirani yako, unaangaliaje mhubiri vibaya hivi? Unapotaka, ngoja nikwambie, Musa alipokuwa anaongoza wana wa Israeli,
Ntosho matoliki. Ore Musa, ore apa egira arikoo Israeli, ore tedukuya Musa etii apa likae arikoni otii dukuya ninye.
mbele ya Musa kulikuwa kuna kiongozi mwingine, na watu wamekwama,
Nitahito iltung'anak,
makanisa yamekwama, huduma zimekwama kwa sababu viongozi wasioongozwa
itahito nkanisani, itahito hudumani, amu itahito tenkaraki aa ilarikok lemerikitoi.
ndio wanaoongoza.
Ninche orikito lelo tung'anak.
Wacha nikwambie, kwenye kitabu hiki, hebu endelea kidogo kwenye ile kitabu cha Joshua 3, niko Joshua 3,
Ntosho matoliki. Ore tena buku, soma siyie 5 ina palai e Joshua 3.
Yes.
tuko pale Joshua 3.
Joshua 3 kitii taa.
Biblia inasema hivi, wa pili,
Ulifika mstari wa ngapi sasa? Endelea.
wakaamuru watu, amini, naingia mstari wa 4.
Aha.
Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2000 kiasi chake, msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana Hamjawahi kupita njia hii bado.
Basi natosha. Huyu ni Joshua anatoa mwelekeo
Joshua apa loitau utarot ajo nining'o siyie.
kwamba sikiza, mvukeje hapa?
Kaji inko tenilang'ilang' ene?
Kwanza sanduku la agano liwe mbele yenu
Ore embae edukuya, ore osanduku losotua nchoo eeku dukuya ntai etii.
na makuhani wa mbele yenu,
Olapolosok nchoo eeku dukuya ntai etii.
alafu kuwepo na nafasi kati ya sanduku la agano na ninyi.
Ore ake nchoo sii etii enasiana terishata osanduku losotua oltai.
Maana yake nini?
Kajo ina.
Maana yake ili mpate kujua
Peyie itoki pitumoki atayiolo
njia iwapasaye kupita, maana njia hii hamjaiwahi kupita.
enkoitoi naishiakino ntae neimimi. Amu ore ena oitoi itu aikata imimi.
Nikuulize swali, hii njia yako ya kiroho ambayo ipo,
Aikilikuanu swali. Amaa ena oitoi e kiroho, ena oitoi ino e kiroho nitii, iima aikata?
umewahi pita? Nani anasema sijawahi pita?
Enkai ojo eitu aikata iim.
Na mara nyingi watu wamekwama, wamepotea kwa sababu wako na kiongozi mmoja tu.
Naa ore nkatitin kumok etalaikinote iltung'anak, imina iltung'anak amu olarikoni obo ake eeta.
Huyu kiongozi mtu.
Obo olarikoni tung'ani.
Wacha nikwambie, unajua kwa nini wana wa Israeli walimwamini Musa?
Oshi matoliki. Yiolo ajo kanyoo apa piiruko Israeli Musa.
Walipotoka walitoka na mashaka makubwa sana.
Ore peipung, nipung'o eeta enking'ating'ai sapuk oleng.
Walipofika bahari ya Shamu
Ore ake peebaiki embahari e Sham, nejo aya.
wakasema okay, jenge huyu mzee maisha, ujenge huyu mzee maisha.
Iting'o taa taata enchorrana ele moruo.
Bahari iko mbele, nyuma maadui, mlima.
Nena enaiposha, netii irmang'ati siadi, netii ildonyio enamatua, nejoki Musa,
Akamwambia Musa, ulifikiri Misri hakuna uwanja wa kusikia?
kaijo dii metii apa Misri enkop naidimi atunukie yiok?
Kwa hiyo uliona hapa ndio pazuri kwa makaburi.
Metaa itadua ajo enewueji sidai enepiki nkuraren.
Lakini cha ajabu, cha ajabu, wakagundua kwamba Musa hayuko peke yake.
Kake ore embae enking'asia, ore embae enking'asia, neyiolou ajo ore Musa mee ninye openy.
Musa akasema mbele yao.
Neitasho Musa tedukuya ninche.
Mungu akamwambia, je, sikiza,
Nejoki Enkai Musa, nining'o, nining'o, nining'o pii.
usilalamikie.
Ming'unyung'unyaki taa kulo.
Umeshika nini?
Kanyoo imbung'ita tenkaina?
Fimbo.
Eng'udi.
Iko wapi ile fimbo uliotwanga mto Nile?
Nejo kode ina ng'udi apa
Yule uliopiga mto Nile ikageuka ikawa damu.
nitoosho orkeju le Nile nibelekenya aaku osarge.
Akasema hii hapa.
Nejo naa ena.
Sasa sikiza.
Nejo nining'oki, nining'o.
Sikiza. Piga hayo maji.
Toosho ina are.
Njia ikatokea.
Nepuku enkoitoi tempolos enaiposha.
Utakapokuwa chini ya kiongozi anayeongozwa,
Teniton tiabori olarikoni orikitoi, milau enkoitoi ntarasi, milau enkoitoi ntarasi, milau enkoitoi ntarasi.
hautakosa njia milele. Hautakosa njia milele. Hautakosa njia milele. Ukiingia chini ya kiongozi asiyeongozwa, bahari ikisimama, ataomboleza na wewe.
Teniton tiabori olarikoni lemerikitoi, tenitashe enaiposha niihir tenebo iyie.
Shika jirani yako, mwambie ukitaka kwenda Kanaani
Mbung'a olalashe lenkaina. Teniyieu nibaiki Kanaan, ng'oru nyoo?
tafuta nini? Kiongozi.
Olarikoni orikitoi.
Biblia imeweka wazi.
Ibalie Biblia.
Unajua hata siku moja watu hawezi kupotea kama kiongozi hajapotea.
Ata enkolong nabo. Miidim iltung'anak aimina teneitu imin olarikoni.
Unanielewa?
Egira aning'u?
Nasemaje?
Kanyoo atejo?
Watu hawezi kupotea
Miidim aikata iltung'anak aimina teneitu imin nyoo?
kama kiongozi hajapotea.
Teneitu imin olarikoni.
Kiongozi akipotea,
Weniimin olarikoni. Weniimin.
Isaya 9:16. Kama
Teneng'or.
bado niko na Mungu,
Teneton aboita atii wenkai.
na Mungu bado anazungumza na mimi, hata mkiwa wazito mtachupuliwa kama mahindi,
Neton aagira Enkai airorie. Ata enirohiuiu. Nededei intae anaa irpaek.
mtadondoshwa kama maembe zilizooza, lakini ile mbegu iliyotii tutavuka nao, tutavuka nao, tutavuka nao,
Nitadoyio intae anaa irmaembe ootong'oita. Kake ore ina peku natoning'ishe negila tenebo ina, negila tenebo ina, negila tenebo ina.
kwa sababu Biblia inasema wazi,
Amu etejo Biblia nchere.
Nining'o ena.
Kondoo zangu wachungaji wao wamefanyaje?
Ore nkerra ainei, ore ilairritak lenye ikunaja?
Nataka ili uondoe lawama.
Ayieu taata niwuang'ie enking'unyung'u.
Ukiona wenye dhambi ni wengi duniani,
Nchoo ake piidol ilaing'okok kumok tenkop, meeta iltung'anak enyamali, erikore naata enyamali.
watu hawana shida, uongozi ndio na shida. Au walevi wote unaoona wana makanisa yao,
Ore kulo amirak pookin lidolta eeta nkanisani enye.
au makahaba wote wana makanisa yao,
Ore kuna naibor ninye pookin lidolta eeta nkanisani enye.
au wachawi wote wana makanisa yao.
Ore kulo asakutok pii eeta nkanisani enye.
Naona viongozi wao.
Neeta ilarikok lenye.
Na ukitaka kugundua, gusa, atakwambia dini yake.
Aa teniyieu niyiolou, siayie siyie nikiliki dini enye enedukuya kinyor aliki.
Mnamkumbuka mwanamke Msamaria?
Idamu apa ina kitok oo Samaria ajo etiaka Yesu, kiata dini ang' olewa aja?
Alimwambia Yesu, tuna dini yetu. Na waume ngapi?
Lewa aja?
Wanaume 6, lakini ana dini yake.
Kake eeta dini enye. Eeta dini enye.
Unafikiri ni mwanamke ndiye ana shida?
Kajo ena ina kitok naata shida?
Alipokutana na kiongozi mwingine wa tofauti,
Kake ore ake peenang'are likae arikoni opaasha, neeku enkalikioroni edukuya.
akawa mhubiri namba 1 kwa injili. Akawa mhubiri namba 1.
Neeku enkalikioroni edukuya.
Unajua watu wengine hawajajua.
Yiolo ajo eitu eyiolou irkulie tung'anak.
Mhubiri wa kwanza wa injili
Ore olalikioroni ledukuya lelikioroto le injili naa enkitok oo Samaria.
ni mwanamke Msamaria. Aliingia pale Samaria ndani,
Etijing'a Samaria ajing' atua enkanasa.
akasema, kuja, kuja, kuja muone, kuja, njoo, njoo muone mtu aliyoniambia mambo yangu.
Nejo wou wou wotu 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 entodol wotu entodol wou oltung'ani otu ilomon wou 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 wou.
Njoo, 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 njoo. Watu wakaja wengi sana
Nipang'u iltung'anak kumok oleng' nisho Yesu enkishui enye.
na wakampa Yesu maisha. Huyu mwanamke alikuwa hana shida.
Meeta taa ena kitok enyamali.
Shida alikuwa ni kiongozi.
Ore apa enetii enyamali naa olarikoni lenye.
Mwambie jirani yako, watu hawana shida.
Tiaki oltarasha meeta iltung'anak enyamali.
Shida nani?
Kai etii enyamali?
Ya. Bali Musa aliongoza watu
Etii ewueji netorikoyie Musa iltung'anak
wakaenda spidi sana.
nepuo asioyo.
Musa aliposikiliza Mungu,
Ore ake piinining' Musa Enkai, nejoki Enkai, ah, Musa, tiaki kulo tung'anak entushukoto siadi peno amu ekwetutua naleng'.
Mungu akamwambia, Musa, waambie watu hawa warudi nyuma kidogo, wamekuja sana. Ukisoma pale Kutoka 14.
Tenisom Kutoka 14.
Biblia inasema hivi, Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahiroti kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na mbele ya Israeli wametatanisha wame.
Inatosha, inatosha hapo. Mungu alimwambia Musa watu wafanyaje?
Etiaka Enkai Musa nchikaja iltung'anak.
Ya. Wafanyaje?
Etiaka nchikaja.
Maana wamefanya nini?
Amu ikunaja?
Wameenda mbele sana.
Amu eshomoita dukuya oleng' ilo olarikoni
Huyu ndio kiongozi anayejua saa ya toba,
oyiolo esaa enkirdunoto, wesaa enchipai, wesaa enkitaunoto, wesaa enchipai,
saa ya shangwe, saa ya kutoa, saa ya kufurahi, saa ya ambao umezidisha, saa uliopungua, maana naongozwa.
wesaa nintuluso, wesaa nitong'oro, amu erikitoi. Tejo Olaitoriani Yesu.
Naomba usimame, sema Bwana Yesu, nahitaji uniinulie kiongozi unayemuongoza katika njia ya haki, katika njia ya haki, aliyeniongoza salama nifike kwenye kusudi lako maishani mwangu.
Ntasho, ntasho, tejo Olaitoriani Yesu. Ayieu nikilelakini olarikoni lirikito iyie toonkoitoi oosipat, toonkoitoi oosipat. Arikoo teseriani paabaiki enkipirta ino tenkishui ai.
Sikia ndugu yangu,
Tining'o olalashe lai,
sikia hii ukiwa umesimama.
tining'o ena, ntaa ake nejia.
Hakuna kitu kibaya
Meetae entoki torrono
kama kuingia chini ya mtu ambao
anaa tenijing' abori oltung'ani
hata yeye na Mungu hawajuani.
laa lemeyioloro ninye wenkai.
Na hii ndio shida.
Naa ena enyamali.
Mnataka kuongoza kanisa kama siasa.
Eyieu nirikoo kanisa anaa siasa.
Kanisa huongozi wewe,
Ore kanisa mee iyie orik,
anaongozwa na Mungu
Enkai narik kanisa kiasishore iyie.
kukutumia wewe. Kama hujui
Tenemiyiolo atusuja Enkai terikore ino, Manake mifaa iyie.
katika uongozi wako, maanake hufai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu hawa wanaoongozwa na watu hawa
Ore kulo tung'anak oorikoorito kulo tung'anak